Exclusive na balozi mpya wa Astra, Sister Zamaradi Mketema, hongera sana.
Asante sana.
Ulivyoanza kupromote Wasafi, wengi wakataka kufahamu hii Wasafi ni nini? Ushansoma, so leo nafikiri watakuwa wamepata maana kamili ya kile ambacho walichokuwa wanakipromote. Mkakati gani ambao umeuandaa kuhakikisha kwamba bidhaa zinawafikia vizuri walengwa?
Kwanza kabisa niseme mkakati ambao upo, cause mimi natamani sana ziwafikie walengwa. Maana ya kutamani ziwafikie walengwa ni kwa sababu najua ubora wa hii bidhaa na natamani kila mtu apate ule ubora ambao mimi tayari nimeanza kuutumia. Kwa hiyo mkakati ambao nitautumia, kuna mikakati mingi tayari, kuna plan ya miezi yote 6, japo tutaanza na mitatu kwanza ili kuweza kuona nini kinaendelea, lakini ni mikakati ambayo itahusisha watu, ni mikakati ambayo watu wengi watapata kutumia hizi product, ni mikakati ambayo mengine itahusisha hata challenges tofauti, na kutakuwa na zawadi tofauti tofauti kwa watu ambao wanatamani hizi bidhaa lakini labda hawawezi kuzipata.
Nikupongeze kwa hilo.
Asante sana.
Lakini pia nikupongeze kwa malezi yako kwa watoto wako. Tunaona maendeleo ni mazuri sana, especially kwa Juju. Juzi kupitia Instagram yako uliposti kitu ambacho alikitengeneza kama 3D fulani hivi ya katuni. Umeona kitu ambacho watu wengi walistaajabu sana kwa sababu sio rahisi kukitengeneza.
Ni kweli.
Mara baada ya kuona ile pale, kitu gani ambacho kilikuijia kwenye akili yako haraka haraka?
Alafu wezi amini ile hajaitengeneza leo. Ile ameitengeneza naionaga kila siku. That day ndio nimetamani tu kuipost. Kwa hiyo nilivyoipost, unajua wabongo. Wabongo very hard to understand lakini very hard to believe. Yani mara nyingi sisi binadamu kitu ambacho mimi siwezi kufanya, naamini na mwingine hawezi kufanya. Au kitu ambacho labda na kitu fulani, labda mimi ni mchawi au mimi ni mwanga. Yani ninakuwa naishi kwa wasiwasi tu kwa sababu nakuwa nahisi kama kila mtu anaweza akanigundua au akanijua. Kwa hiyo kilichotokea siku ile ni kwamba nimepost of course kama kuona tu, ilikuwa for fun. Lakini mapokeo yalikuwa makubwa kwa sababu kuna watu ambao waliamini, lakini kuna wachache ambao waliona like, wewe unatupiga kamba, ndio yale yale tena. Na ndio maana kuna mmoja nikamjibu nikamwambia ningeshangaa sana kama msingetokea. But sina plan yoyote ya kufanya chochote juu ya ile kitu currently, kwa sababu Juju ni mtu ambaye anabadilika badilika. That is the only, not the only thing ambayo amefanya. Juju amefanya ile katuni, lakini nikikwambia Juju anatengeneza viseries vyake na characters wake ni wale wale ndani, Salah, Shubi, ye mwenyewe, ndugu zake. So navyo hivyo viseries ambavyo dakika 3, dakika 4 anatumia laptop, wanajirekodi kupitia laptop. So ana so many things ambazo bado sijajua ni stick vipi. Kitabu nilimsupport kwa sababu I saw it as a big thing. Naheshimu sana maandishi. Kwa hiyo sikutaka yapotee. Lakini hivi vitu vingine ataenda atajitafuta pale ambapo nitaona kweli yuko serious, maybe I'll support him.
Labda pengine hakuwahi kukuambia chochote
Kwa kivipi?
kwa hivyo vitu ambavyo anavyovifanya?
Hakuniambia. Hakuniambia, japo nilimshirikisha na I have a video. Nikamwambia people don't believe that it's you. Akasema mami, just leave them. You know these people, huh? They started from the book, because he knows kwamba watu walimcrush from the book. They started from the book, wanasema kwamba sio yangu. And then imekuja Smart Bees, kile kipindi. Kile kipindi ni idea yangu, lakini Juju akataka kiwe, yani kuna vitu aliweka. Watu I think they don't know, lakini pia maybe wange crush. Imekuja hii wanasema basi wamefanya wao. So ni mtu ambaye anaelewa, japo akaniambia always concentrate on the good side. I'm sure kuna watu wamesema yes, kuna watu wamekubali. Concentrate on those. Hao wengine achana nao. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajielewa, napenda confidence yake, napenda jinsi ambavyo ana handle vitu kwa utoto wake ule ule, lakini kiukweli namshukuru Mungu. Yeah.
Pia tulianza na swala la kitabu, tumezindua kitabu, maendeleo yakoje?
Kitabu kimeenda vizuri kiukweli. Kimeenda vizuri, japo niseme ukweli hatukufanikiwa kukisambaza sana mikoani. It was dada. Hata wa mikoani ilikuwa ni ile unamtumia tu, unamtumia, but ilikuwa ni da zaidi. Lakini natamani kama naweza nikafyatua kopi nyingine kwa ajili ya mkoani. Yes.
Ukiachana na Juju, ni zawadi gani hisi amekuachia marehemu Ruge Mutahaba?
Ukisema zawadi gani ambayo nahisi ameniachia, yani unamaanisha kwamba Juju alikuwa ni zawadi?
Ukiachana na zawadi ya Juju, maanake Juju by the way ni zawadi.
Juju ni zawadi kutoka kwa Mungu, sio kwa Ruge.
Ni babake.
Ni zawadi yangu na yake ambayo tulipewa na Mungu. Yes, ambao watoto wote ni zawadi. Yes.
Sister Zama, nafikiri huwa unawapanga watu kwa makundi kutokana na the way ambavyo unaishi nao na kukutana nao, lifestyle and something like that. Mtu ambaye anakusema vibaya alafu anajificha kwenye kivuli cha ushikaji, unamweka kwenye kundi gani?
Mimi bwana, nafikiri mimi nimekuwa sana. Unajua ukikua kuna vitu ambavyo mwingine anaweza akahisi vinakusumbua alafu vikawa vya kawaida sana. Nimepitia vitu vingi, nimeona mengi, nimekutana na watu wengi. Na miaka 36 sasa hivi. Lakini nilianza kukua kabla ya hii miaka. Na nimekuzwa na experiences, nimekuzwa na maisha, nimekuzwa na vitu ambavyo vimepitia. Kwa hiyo kwenye maisha yangu sioni jipya. Na kila mtu atakaa pale ambapo anatakiwa kukaa kwa muda ambao anatakiwa kukaa, na bila, sijui niizungumzieje, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinanisumbua. Yaani sijawahi kukaa kutegemea surprise. Chochote ambacho kinatokea labda nakiona from far. So mi ni kawaida. Namuona kama alivyo na mi wengine wananiona kama nilivyo, kwa maisha yanaendelea. Yeah.
Thank you, nikupongeze sana na nikutakie baraka njema zaidi kwenye kuendelea kulisimamia jambo hili la Asra.
Asante sana, nashukuru.